Mpenzi mtazamaji, mimi nimesha subscribe, wewe je? Subscribe kwenye alama nyekundu kisha bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu zinazotoka katika Sobibo Star. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Ciao.
Hii imetoka vizuri. Kesho napiga nyingine kama sasa.
Ngapi?
Si kama hii tu moja.
Just kuna picha moja unaniuza.
Ona. Kesho natumaini utakuja tena nyumbani, si ndio? Tuje saa ngapi kesho?
Mapema.
Ya saa ngapi?
Saa 4 tu.
Sema jana umeniuzi sana.
Kwani?
Ukaa sana nyumbani ukuondoka.
Nilikuwa na wahi.
Uko na wahi nini sasa?
Niliambiwa naachia maharage nikapike ndo maana.
Basi kesho jitahidi ukifika uje mapema. Hata si ushinde hapa. Na mimi na mimi upike pike na nini ndani eh? Uzurule zurule humo. Si unajua?
Blaza.
Shehe. Mbona hata bila hodi?
Samahani, samahani. Lakini huenda kilichonileta, kilichonifanya nije hapa ndo kilichonifanya nifedheheke.
Ndio bila hodi.
Samahani kwa hilo ndugu yangu.
Haya.
Lakini nimekuja na habari muhimu sana ambayo mwenyewe itakushangaza. Hivi blaza, kwani Mbwembwe anakuchukuliaje?
Point yako nini yani? Mbona sikuelewi?
Mimi nashindwa kuelewa Mbwembwe anakuchukuliaje na wewe umekaa tu hapa umetulia. Mbwembwe anatembea na mdogo wako hadharani kabisa, watu tunaona. Kwa mazingira ambayo nimemuona Amina yuko na Mbwembwe, na nguo za shule zake inaonekana hata nyumbani hajafika. Lakini wewe umetulia hapa.
Hebu sikia Shedi. Kuna vitu vya kuletea utani bwana.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Mdogo wangu yupi?
Nisikilize nikwambie ndugu yangu.
Amina.
Mimi sina utani katika hili.
Shedi, una uhakika unachokisema?
Sikiliza nikwambie.
Ah, subiri kwanza, una uhakika unachokizungumza?
Kama huniamini, twende ukamuone.
Hivi jamaa mimi ananichukuliaje yani?
Nakusubiria nje nikupeleke sasa hivi.
Ah, swala sio kunisubiria, ananichukuliaje yani?
Fanya twende.
Nisubiri hapo. Nipishe basi nipite hapo.
Unaenda wapi?
Swala gani la kipumbavu unauliza sasa hilo? Ina maana ukusikia Shedi mazungumzo ambayo ameniletea hapa? Sima, mimi mdogo wangu ni mwanafunzi. Ana kila haki ya kupata elimu yake ya msingi. Babangu anamtegemea, mamangu anamtegemea pia. Yawezekana vipi asimame vichochoroni na wanaume? Sima, naomba nipishe nipite. Napoteza pesa nyingi sana kwa ajili ya mdogo wangu. Nahangaika kadri ya uwezo wangu kuunga mkono wazazi wangu. Mdogo wangu hawezi kufikia ndoto zake. Leo anajiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na wauni, watu wa kipumbavu. Siwezi ngafumbia macho. Nipishe Sima.
Siwezi kukupisha.
Sima, nipishe!
Siwezi kukupisha. Kwa hiyo ina maana unamtetea sana mdogo wako kuliko mimi? Mdogo wako mwanafunzi, mimi mwalimu? Mimi mwalimu unakuwa na mimi ndani? Kwani wewe nani?
Wewe si ni mpenzi wangu?
Nimepoteza muda wangu, naharibu masomo yangu, nafanya kila kitu kwa sababu yako, nashuka kielimu. Kwa hiyo leo hii umeona yani elimu ya mdogo wako ina thamani sana kuliko ya kwangu. Umeona elimu ya mdogo wako ina thamani kuliko ya kwangu?
Sina maana hiyo Sima.
Sio kweli. Unanikosea sana. Siendi shule, napoteza muda wangu, sisomi, muda wote nakufikiria wewe, mawazo mengi juu yako, nashuka mimi kielimu, nafeli mimi kwa sababu yako. Hivi kwa unavyonifanyia? Kwa hiyo umeona mdogo wako na maana sana kuliko mimi? Kwa hiyo ina maana mdogo wako ana umuhimu sana kuliko mimi? Elimu ya mdogo wako umeona ina thamani sana kuliko mimi. Kama unahitaji maendeleo ya mdogo wako, mimi mwenyewe vile vile unatakiwa uhitaji maendeleo yangu. Sio kwa sababu unaona ni mdogo wako afu mimi unaona ni mpenzi wako utakuwa unipende, utakuwa unanidanganya. Mambo gani unafanya? Nini unafanya? Mbona unafanya mambo ya ajabu?
Sima, sina maana mbaya.
Hauna maana mbaya, kwa sababu haiwezekani kama unapigania elimu pigania ya wote. Sio unapigania mdogo wako afu na mimi naye tuko ndani saa hizi kweli? Sijaenda kwetu kwa sababu yako, siendi shule kwa sababu yako. Nafeli mimi masomo yangu kwa sababu yako. Kwa nini unanifanyia hivi? Aya, unataka kwenda kumpiga, umekuwa mwalimu? Umekuwa mwalimu mpaka unataka kwenda kumpiga? Kaa ukijua mtenda lazima atatenda na mtendewa lazima atatendewa. Unavyonifanyia mimi ndio unavyofanyia mdogo wako. Naomba ulielewe hilo. Unavyonifanyia mimi ndio unavyofanyia mdogo wako. Kama kweli uko na msimamo wa kusimamia elimu, simamia pande zote. Usimamie kwa mdogo wako afu kwangu mimi unabomoa, unamaanisha nini?
Sima.
Siwezi kukusamehe. Umenikwaza, umenikwaza juu ya hili, siwezi.
Umenikwaza kwa ina maana mimi unafurahikia muda wote ninavyokaa naenda. Kumbe unajifanya unampenda mdogo wako. Niache ukagombania nini? Mimi nafikiri unapoteza hela zako.
No, naomba nisamehe sana. Uko sahihi kabisa katika kila kitu ambacho nakizungumza, lakini hakuwa kwa ubaya Sima. Sima, mdogo wangu anategemewa nyumbani.
Na mimi nategemea nyumbani kwetu.
Of course umezungumza pointi, lakini ni hasira tu iliingia kwa sababu nampenda sana mdogo wangu. Sima, ni kweli nimekosea. Najua nimetenda kosa kabisa, kuonyesha hasira, kuonyesha namjali mdogo wangu kuliko kujali wewe. Sima. Sima.